Kwa hiyo hali tete labda kwa wengine ambao ni mashabiki wa Simba sasa hivi ndo waona namna ya kujifariji kutokana na msimamo pale juu, kwa hamna cha kujifariji kingine. Hizi taarifa za Feisal Salum wanazikuza zinakuwa kubwa ili kutoa si mchezoni, lakini kwa mimi sina pressure, japokuwa pressure ipo labda tu kwamba za watetesi, lakini sina pressure, nipo imara.
Taarifa zinasema kwamba Feisal Salum amepeleka Yanga fedha milioni 112 kuvunja mkataba wake, lakini Yanga fedha hizo wamezikataa.
Alizipeleka kwa keshi au aliingiza kwenye akaunti?
Ndio hivyo zinasemekana amepeleka, haijulikani kapeleka kwa njia gani.
Swala la Feisal naona lime headline sana sasa hivi, la swala kwamba yeye karudisha pesa. Hizo pesa sijajua alirudisha nani, alimpelekea nani, na kama kweli si hatuwezi tukapokea pesa, si bado mchezaji tunamhitaji, si hatutaki pesa. Shida yetu ni mchezaji, sio hela. Kama hela tunazo kibao, kwa hiyo shida yetu tunamtaka yeye, hatuna shida na hela.
Mnamtaka wakati maslahi hamumpi vile ambavyo yeye anataka.
Kama anataka pesa ongezewe pesa. Sasa bwana, mimi nataka pesa, mzigo wewe iko mezani, sio yeye eti yeye na watu hela tupe sisi, tutamtaka yeye. Kwa hiyo sasa kama shida ni hela, sisi tutampa hela, tumuongezee pesa, sio yeye atoe pesa za nini. Na kama ameleta ndo maana tu akarudisha, chukua pesa zako, hatutaki, sisi tunakutaka wewe.
Mnamlipa milioni 6.
Alipo milioni 6, alipo milioni 3, yeye aseme bwana, mimi hizo hela sasa hivi hazinitoshi, tunamuongezea. Si Feisal tunamtaka, tunamhitaji Feisal.
Yaani kazi yote anayoifanya Feisal kuamua matokeo kwenye mechi ngumu, lakini mshahara milioni 6 huku Aziz Ki milioni 30.
Unajua mpira ni pesa, na kabla hujacheza ule mpira kwenye klabu husika lazima muingie makubaliano, maanake ni mkataba. Kwa hiyo kama mkataba wake walikubaliana milioni 6, sasa hivi atakaongezewe, ni swala simple tu kukaa mezani kujadiliana, bwana, mkataba mpya nataka niongezewe mshahara kutoka milioni 6 nataka milioni 20, nataka milioni 10, nataka milioni 40. Na Yanga sasa hivi sisi tuna hela, tunamuongezea tu hela, lakini aendelee kubaki. Na ndio maana hili swala, ndio maana nakwambia alipo tu kama ni tetesi, kwa maana kama shida ni pesa tutamuongezea pesa.
Tetesi wapi na kati habari zote ziko wazi?
Habari Mimi sijifariji.
Unajifariji mwananchi.
Sijifariji kwa sababu hamna kiongozi yoyote wa Yanga aliyotoka hadharani akasema kweli Feisal anaondoka, na hamna kiongozi yoyote wa Azam, timu husika au timu tajwa ambayo inatajwa kwamba ndio inamhitaji, iliyo kiongozi wao wote aliotoka hadharani akasema bwana kweli Feisal tushamchukua. Hizo ni tetesi tu za wachambuzi. Lakini tetesi za wachambuzi na wadau wa soka mimi sishangai, kwa sababu lengo kubwa naona kama ni kumpandisha thamani Feisal. Kama lengo ni kumpandisha thamani Feisal, aongezewe mkataba wake, aongezewe mshahara, ni sawa. Lakini kama lengo kutoa mchezoni kutokana na mchezo wetu wa kesho, ameona sio sawa. Watu waache na Feisal wetu. Kama swala ni aongezewe mkataba, yani maslahi yake yapande zaidi, mimi naona sawa, naungana nao na wachambuzi ambao wanapost. Yani ndio maana naona hizo headline nasema kwamba habari yake imesambaa sasa hivi mitandaoni, Feisal, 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 Feisal. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo tuyaangalie kwamba wanataka Feisal mkataba wake ambao utafuata, yani kwamba aongezewe mshahara. Sawa, mimi naungana nao kwamba kweli anapewa mshahara mdogo na viongozi wangu, na kama ni swala kwamba kututoa mchezoni kwa ile mchezo wa kesho, basi hapo wamefeli na watu wache kidogo.
Nasadikika karibia siku 3 hakufanya mazoezi na timu.
Sio kweli, ndio maana nasema sio kweli. Feisal Salum mpaka
Na anasema msimamo wake uko pale pale, aondoke Yanga aende Azam ambapo ameahidiwa mshahara milioni 18.
Amesema kwenye chombo gani cha habari yani, au ametamka wapi?
Si watu wa karibu wa Feisal, hizi habari zinatoka kwa watu wa karibu, na mpaka ukiona waandishi wakubwa wanazungumza kama mimi, ujue ni habari ambazo ziko official na zinasemwa.
Ah,
Taarifa za Saido kwenda Simba ulizisikia lini? Sizianzia kwa waandishi hivi hivi na Feisal hivyo hivyo.
Ni sawa kweli, waandishi muda mwingine mnakuwa mnapata habari, lakini muda mwingine mimi nasema hizo habari zenu na kwa sio za kuamini.
Sisi tunapata habari kutoka kwa watu wa karibu wa Feisal Salum. Nazungumzia familia, ndugu wa karibu, kwamba bwana ndugu yetu hana furaha kule, kwa hiyo nyinyi ndio wa kwanza kutoa hizi habari mradi kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Ndugu au uongozi wa klabu hauwezi kutoka tu from where ukaanza kuzungumza, sisi ndio tunazipata mwanzoni. Kwa hiyo hizi habari zinasemekana ziko sahihi. Feisal hana furaha Yanga.
Kwa furaha Feisal kwa Yanga hawezi akakosa furaha hata siku moja, kwa sababu Yanga imempa makombe mataji mengi, imempa kombe la NBC Premier League, imempa kombe la Azam Federation, imempa kombe la ngao ya hisani. Kwa sasa hivi tunaelekea tena tunasaka kombe la shirikisho, na maanisha kimataifa hiyo. Alafu leo useme Feisal Salum hana furaha, anataka furaha gani hapo kwa mfano?
Hivi kweli unapata makombe yote lakini pesa hauna, utakuwa na furaha kweli?
Feisal ana pesa.
Una rekodi nzuri lakini pesa hauna.
Viwango vya pesa hatufanani. Unaona binadamu wote sawa, lakini kuna tabia hatuwezi tukafanana. Ni sawa sawa na kipato. Kwa hiyo kipato cha huyu kitakuwa juu, huyu kitapungua. Kwa mfano hivi vidole.
Okay, mweke Feisal Salum sasa hivi na Makambo, yupi yuko kwenye kiwango kikubwa?
Feisal Salum ana kiwango kikubwa sana.
Sasa iweje Makambo achukue hela ndefu kuliko Feisal? Au kwa sababu Makambo ni mgeni?
Ndio maana nasema kama ni lengo kumpandisha thamani, aongezewe mshahara, basi na mimi ni viongozi wangu leo wameliona na watafanya.
Kwani wana Yanga hamtaki Feisal apande thamani mradi mshahara wake uongezeke?
Tunahitaji, ndio maana nasema kwamba mimi binafsi nahitaji Feisal Salum kama mshahara analipwa kweli milioni 6, aongezewe alipwe zaidi ya milioni 6.
Wewe ukimwangalia Feisal anatakiwa alipo shilingi ngapi pale Yanga?
Feisal Salum anataka alipwe sio chini ya milioni 25.
Kwa hiyo sasa hivi unakubaliana kwamba anadhulumiwa ndani ya Yanga?
Sikubaliana nao, ni mkataba, ni makubaliano. Hamna dhuluma.
Okay, viongozi ni mkataba na makubaliano. Umeona kakufaidisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa nini usikae mezani ukamuongezea? Huyu mchezaji ni mkubwa, anafanya kazi kubwa.
Na ndio maana nikasema kwamba kitu chochote hakiji kwa kurupuka tu vua, au mafanikio ya mtu haji tu umeamka asubuhi mara unakuta tu hela zimejaa. Lazima kuna process, yani process zifuate, hususan katika harakati za kusaka maendeleo. Kwa hiyo kama kuna mkataba wa awali, kwa sababu mimi naamini kwamba alivyoanza kujiunga na klabu ya Yanga mara kwanza lazima mshahara ulikuwa mdogo, ukapanda ukapanda, kwa hiyo utapanda utapanda zaidi. Kwa hiyo kama hicho ni pesa, si pesa tunayo, tutampa pesa tu Feisal.
Yanga hawataki sasa kumpa pesa, ndio maana Azam kaja, wanajenga gorofa huko kwa mama yake, wanamjengea gorofa milioni 18 wanampa, lakini pia wanamnunua, wanampa hela ndefu milioni 100 ngapi huko.
Sasa tena tushenge kwenye issue za familia tena, yani mpaka tena tunakaa vikao na familia.
Sasa wanamtengenezea maisha mazuri ambayo Yanga hajayapata. Yanga sawa, ana mapenzi na Yanga, anaipenda Yanga, lakini kuna maisha, mchezaji mkubwa yule.
Ni sawa kwamba Yanga ndio maisha yake kwamba labda yapo down, yani yapo chini kwa sasa hivi, lakini mimi naamini kwamba mkataba unapoelekea ukingoni atapandishiwa mshahara, hiyo pesa ambayo anahitaji yeye. Lakini mimi kusema moja kwa moja kwamba eti anaondoka kisa pesa Yanga, hilo swala mimi sikubaliana nalo. Na kama Yanga wataruhusu kumwachia mchezaji Feisal Salum aende Azam kisa pesa, kiukweli nitanyong'onyea sana na nitasikitika na nitakuwa mnyonge, kwa sababu Feisal Salum namuhitaji, mimi binafsi namuhitaji, na sio mimi tu, karibia Watanzania wote, wananchi wa Yanga Africa Sport Club tunamhitaji Feisal Salum abaki Yanga.
Kwani nyinyi mnataka Yanga na Feisal amalizie maisha yake ya soka Yanga?
Ikiwezekana amalizie pale.
Tunaweza kumlipa mshahara ambao anautaka yeye.
Shingapi? Kama yupo kwenye kiwango kizuri, pesa ambayo atalipwa pesa mzuri, lakini kama kiwango kitashuka baadaye, basi atalipwa kulingana na yani kazi unayofanya ndio sasa na pesa utakayolipwa. Inabidi viendane, yani kwa kazi yako unayofanya yoyote, hata ziwe kazi ya kuajiriwa, kazi ya kutumia nguvu sana, ndio sasa na mpira. Kiwango cha Feisal Salum sasa hivi kama kimepanda kipo juu, basi aongezewe na mshahara, aongezewe mshahara.
Aongoze mshahara.
Yeah.
Timu yako ilikuwa inampunja mshahara milioni 6.
Milioni 6 sio kweli. Mimi nasema milioni 6 kwanza nakataa, na kama kweli kwa milioni 6 basi uongozi ukae chini na Feisal Salum angalie namna gani ya kumuongezea mshahara, lakini bado abaki.
Kae chini vipi na kijana akasema mimi sina mjadala, mimi naondoka, naenda Azam.
Kama ataondoka kwa kutumia mabavu, watu wanamshawishi, pressure zimekuwa nyingi, wachambuzi wanamtia nini, mimi namwambia tu huko anakwenda atajuta. Ni heri abaki Yanga.
Atajuta wapi na kati anautafuta maisha yake na mpunga mrefu kawekewa?
Maisha
Yanga ndo atajuta au Feisal atajuta?
Feisal atajuta kwa sababu Azam kuna nini?
Hela.
Hela sawa, anaweza akapata pesa lakini atakosa furaha.
Furaha nini na kati hela ipo?
Furaha ambayo unazungumzia
Hivi una furaha lakini pesa hamna. Sasa kuna nini? Uwe na pesa baba, ukiwa na pesa furaha inakuja tu.
viwango havifanani. Kwa hiyo sitaki mshahara ambao analipwa leo ni Messi sana, wewe awe nao huo, haiwezekani kwa kipindi hichi. Mdogo mdogo tunaenda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Hivi ushawahi kumsikia mchezaji wa Azam analalamikia mshahara ama niongezewe mshahara?
Tena kule ndo yani, kwanza Azam kule kuna madudu mengi sana, kwa sababu hii timu yenyewe tu kwamba ipo nyuma na watu hawaifuatilii sana. Watu wengi hususan nyinyi waandishi wa habari Mnadili na Simba na Yanga tu, lakini kule kuna wachezaji hawana furaha ndani ya maisha, ndio maana
Pesa kule wali mishahara njaa.
Sisi waboy hapa tunaye Yanga.
Boy katoka kule ametaka kubadilisha mazingira tu, lakini hajatoka kule kwa kulalamika kama mshahara wangu uongezwe.
Ishu kubwa ni sawa la pesa. Yaani kwa hiyo pesa ndio maana kwamba hivi unaweza ukaona unamiliki mali nyingi, una pesa nyingi afu familia yako nyumbani inaishi maisha ya kimaskini sana. Huyo mnakula wali ugali dagaa, oh, tunajenga afya, tunajenga afya. Unatesa familia ndio sasa.
Ndio alichokiona Feisal, ikaona na jina kubwa lakini familia yake inalala njaa, haipati pesa.
Sasa huko anakuenda ndo mwisho wa siku. Hapa sasa hivi kuna maneno wamemjaza, na mimi naamini kuna hapa kuna mkono wa mtu katikati, hususan wale watu wa Simba, nyinyi watu wa Simba, watu wa Simba ndo hususan ili swala wanafurahi sana, ndio sehemu ya kujificha kichaka chao, ndio swala ya kujifariji hapo kwa Feisal Salum, na ndio watu wa kwanza ambao yani mashabiki wa Simba ndio wanafurahi Feisal aende Azam kuliko hata mashabiki wenyewe wa Azam hawafurahii Feisal Salum kwenda Azam.
Kwa hiyo una hasira na mashabiki wa Simba, sio watu wa Azam.
Mimi naongea kitu kwa kunyoosha maelezo, si spindi pindi, kwa ndio maana nakwambia kabisa Feisal Salum hizi tetesi mashabiki wa Simba wanafurahi sana. Na ndio maana hata waandishi wengi wanashupalia ili sijui wewe ni shabiki mwandishi wewe.
Mshabiki hana mwandishi hana timu.
Mimi sasa kuna waandishi wenzako wanalenga kabisa moja, yani wanagongelea
habari iko kwenye make headline, lazima watu waizungumzie. Mbona swala la Ntibazonkiza wamezungumzia, Manzoki wamezungumzia, kwa nini Feisal wasizungumzie? Ronaldo ameuzwa, Messi ameuzwa, kwa nini Feisal asiuzwe?
Ndio maana nasema Feisal Salum kama anataka pesa aseme sisi tutamuongezea pesa, na kama anataka
Anataka pesa lakini pia anataka kubadilisha mazingira, kwa nini umng'ang'anie? Pesa na pia badilisha mazingira sehemu nyingine.
Yanga sasa hivi tuna hela. Kwa hiyo aseme bwana, mimi sasa hivi mshahara mdogo naongezee kitita hichi hapa, tunamuongezea mzigo, tunachotaka si huduma yake, sisi hatuna shida na masuala ya pesa. Feisal Salum tunamhitaji, na naomba uongozi wangu ili swala ilishikilie bango Feisal Salum abaki, mchezaji ambaye tunamkubali, mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango kizuri, mchezaji ambaye ni mzuri, anaweza kaamua matokeo muda wote. Feisal Salum kwa mimi binafsi namhitaji sana, na kama itatokea issue ambayo ime headline sana kwenye mitandao ya kijamii jana mpaka leo tunazungumza hapa, kama kweli itatokea ataondoka, mimi kiukweli nitaumia sana.
Maneno ya Mudi Kibeshe.